Ni kwamba nani askofu mkuu aliyenitangulia, tuseme wote wawili walionitangulia, ukiacha wale wa zamani, lakini askofu mkuu Maranta alipomwachia Kardinali Rugambwa, yeye alirudi Uswisi na amezikwa kule. Akaja askofu mkuu au Kardinali Rugambwa amekufa na alikuwa ameandika nani wili yake kwamba nani kifa niende kuzikwa kule nani Bukoba ambapo alianzia nani utume wake wa askofu. Lakini mimi nikasema mimi nimekuja nani Dar es Salaam, Dar es Salaam ni nyumbani, basi nikifa hakuna cha kunipeleka Sumbawanga wala wapi mahali pengine, kwa sababu nichague Sumbawanga kule sijafanya kazi kama askofu. Afadhali wangeniambia niende nikazikwe Nachingwea au niende kuzikwa Tunduru Masasi, ingekuwa na maana. Lakini muda mwingi zaidi kama askofu nimekuwa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ndio nyumbani. Kwa hiyo ni kweli nimeenda kaburi pale Pugu katika kile kikanisa kile kidogo. Maskofu kwa desturi wanazikwa kwenye kanisa kuu, lakini kuna uwezekano na tunapewa nafasi ya kufanya uchaguzi mahali pengine ambapo panakuwa more meaningful, pia panakuwa na meaning fulani, na pale kulingana na wamisionari wa kwanza kufia pale waliokuja kunani, kasema labda ni vizuri mimi nikajiunga nao nikisha kisha kufa. Ndio sababu ya uchaguzi huo.
Kuna watu wanauliza, binafsi ningependa kujua hilo kaburi umeliandaa kwa namna gani? Tayari limechimbwa ama ni kaeneo tu kwa ajili hiyo?
Limechimbwa.
Kaburi limechimbwa kabisa?
Ndio.
Haikuwa inakupa wasiwasi hii pengine unajichoria kufa, Kardinali?
Hawa. Liwepo kaburi lisiwepo, Kufa na anayepanga kwa kweli.
Utakufa tu.
Hiyo ndio mimi kimaisha yangu nimetambua kwamba Mungu tu ndiye anayepanga lini mtu atakufa, lini mtu ataendelea kuishi. Kwa sababu baada ya operation hasa mbili zile za kule India, wakati wowote niliweza kufa.
Ulikata tamaa kabisa.
Kukata tamaa si vizuri, lakini basi nilikuwa tayari kwa chochote kile. Nilikuwa tayari kwa jambo lolote, na mpaka leo nashangaa kwamba niko hai.
Na mwenye afya zaidi.
Ndio. Na kwa hiyo ni hivyo.